Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ambia watoto wake wa kiroho na watoto wake katika kimwili,
Ndali ndabundi bugala bwa mubo atusigira na kufira ili tali mishengero.
hakuna mwingine uwezo ambaye ametuachia hapa chini ya jua, hakuna mwingine utajiri ambao ametuachia hapa chini ya jua, ni neno katika hili kanisa.
Ikanisa. Wabugala bwamu atusigira.
Ndio uwezo mkubwa, utajiri mkubwa ametuachia.
Ngawanga boneka ko bashomutanga ibintu byabo higulu la kanisa kagenderere.
Na walikuwa wakitoa vitu vyao ili kanisa liendelee.
Bashwa mugenda mwigambo lilili mu mikolezi y'endumwa sura 2 n'omustari wa 45.
Walikuwa wakiendelea katika neno linalosema Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 45.
Ade siriko indumwa zali ziramba kubuguma nokuyamirete bintu byabo byoshi banabike boshi kubuguma halinde bagendereze akazi ka Mungu.
Neno hilo linasema kwamba utume uliishi katika umoja, katika ushirika, na vitu vyao vyote vilikuwa katika ushirika.
Leo yatumana babwira ko uno mzee Manase ngisi mwezi gw'ikumi alisitange ngapo muno mukanisa.
Ndio maana nawaambia mzee wetu Manase kila mwezi wa 10, kipindi ya cha 10 alikuwa akitoa ng'ombe katika hekalu,
Kuleta naho ko akazi ka Mungu kagenderere.
kwa kusema kwamba kazi ya Bwana iendelee.
Leo yatumana leta kuba na bamagala na kuba na bomutima tubashushe.
Ndio kwa maana ninasema kwa watoto zetu kimwili kama vile kiroho tufanane.
Umugani gomwisho kubana gulesiriko kuno.
Mizani ya mwisho kwa watoto inasema hivi:
Halilili mushosi muguma naye karamba hohe kandi.
naye palikuwa mwanaume mmoja, naye aliishi hapo, alikuwa na kijana wake.
Alitigina mugala wage. Anamabwiraga mugala wage.
Akaambia kijana wake,
Kobwina ly'umuntu lyanga shaja bwenene.
unaona mtu akizeeka sana
Atali munywera amiji mu kikombe kija.
huwa hanywi maji katika kikombe kizuri.
Mugendege mutolera ikombe kera bakalashira muda ku matongo.
Nendeni mkaokote kikombe ambapo wamekwisha kutupa kwenye jalala,
Mukizibikira mushokulu winywa maji.
muwe mnamtilia babu yenu ndani yake maji.
Ye hatanamye kona yerushukulugu magashaja.
Naye huyo hakujua kama naye atafika kwenye uzee.
Yishe banakizimweraga amiji mu ikombe hichafu bwenene.
Baba wanampa kila mara maji katika hiyo kopo, hiyo kopo chafu kabisa.
Hichafu bwenene. Anabindibwira bijukulu bage ebana. Kubindwisho bweti mumbera amiji mu ikombe hichafu bwenene ko kuno.
Siku moja akafikia kuambia wajukuu wake, watoto, kwa mali ambao baba yenu anao, mnafikia kunipatia maji katika kopo la uchafu?
Nanga baba katubwira ko bashaja boshi bamunywera amiji mu bukombe buchafu nawo.
Huyo akajibu, hapana, Hivi kila mara tunapokupa maji tukupe maji katika ile kopo la uchafu.
Lusiku luguma naye ulya baba ulya shokulu wabala bana anafwa.
Siku moja ule baba wale watoto naye akafika kufa.
Ulya mushosi naye anashajaga.
Ule kijana ule mwanaume naye akafa, akazeeka.
Akazeka. Naikanya kashaja anabwira abali abana bishukuru bage nabo kandi banatangisa kumuhereza gamiji mu ikombe ichafu bwenene.
Muda ulipofika ule babu naye kuzeeka, akaambia watoto wake, mpeni naye katika ile kopo la uchafu,
Ibenge yehe shokulu witu twatumwera mu ikombe ishaja.
sababu babu yetu tulikuwa tukimpa katika hiyo kopo la uchafu.
Kwanza yekanaleta koko nikabakagiraga koko anaya matomboka bwenene.
Na huyo ndio mwenye alisema hivyo. Na wakati aliposikia hayo maneno akaanza kufoka.
Basi banamubwira nanga wekaleta koko ibikaikira shokulu leka na ubikuikire.
Wakamwambia, tulia, wewe ndio ulisema hivyo na wewe uache ikufikie.
Ibikaikaga koko anama agenda kamugala magambo yehe yene akaleta. Kumbe gebene witu nasimu kubabwira ko kuno.
Ilipofika hivyo basi, ikawa siku moja akawaambia, ndugu zangu,
Naikaga nigende mugano magambo benge niye nyene ningagaleta.
muache niendelee katika maneno hiyo, kwa sababu mimi ndio niliyatoa.
Ariko bana bahunaga mutakigendere muyago magambo mugashage mwehe mwehe nekibusi kibikwete.
Ila nawaambia katika maneno hayo au katika jambo hilo msienende ndani, muache msienende ndani pamoja na wana wenu.
Kulikuleta ko byo utasimiri bakugirire utabigirire ogundi mundu.
Ni kusema kwamba usilolitaka wakutendee usilitendee mwenzio,
Ibenge nawe haya uwinywa hikire na ulusiku luguma ugahika hohe.
sababu unapolitendea mwenzio, jua na wewe siku moja watakutendea nalo.
Ukumala kwani nagenda kakumbaga yoshi ilili hano wetugalira.
Kwa kumaliza kwangu na kwenda kwa wote wenye kukaribia hapo wakilia,
Kulikuwa bwirako uno watusigana ku lusiku lwa zene
ni kuambia kwamba huyu ambaye anatuacha hapa kwa siku ya leo
akatola igambo lisha bwenene mukati k'endumwa.
aliokota neno nzuri katika utume,
Na ninyu ili mwanga limenya
na ninyi mkilijua
niyishiko mutangagenda mugani mashengero.
na hamutakwenda katika mahekalu hekalu.
Mwanga ibuza agani mashengero gohe gamugushola abantu kugenda hayi.
Mtajiuliza pengine makanisa yanapeleka watu wapi?
Kamutamubona abantu kuba mugenda mu nsoko.
Hamuoni watu jinsi wanakwenda sokoni?
Hariko ngisi mundu amutahira mu nyumba yage.
Ila kila mtu anapotoka sokoni anarudi katika nyumba lake.
Na ili Mungu abona abantu bali miri mu nsoko, abantu bali mu nsoko.
Unakuta watu wako sokoni
Baye munalete abantu bali mu nsoko.
na mnasema watu wako msoko,
Hariko ngisi mundu ayishi mundu amutahira.
ila kila mtu anajua kule ambapo atarudi.
Munda tugatahira aho ali ubulamu bw'emyaka n'emyakula.
Huko ambapo tutarudi ndipo papo amani ya uzima wa milele.
Zima Ona Yesu akasiga mukati k'endumwa zage.
Ona jinsi Yesu aliacha uzima huo katika mitume.
Byo byatuma tumenye ko hano hasigala ubugale bulamu bwenene bwino shama ya mutwirano yatusigira hano.
Ndio kwa maana tujue kwamba hapa panabakia utajiri munene ambao Mutwirano anatuachia hapa.
Ahalagiwe na mye tubugwate haline tubugendereze kuika ku mwisho gwa bohe.
Ndugu zangu, wewe na mimi sote tuushike, tukamate, tufikie kwenye uzima huo.
Kokyanya twagendi bonanaga haguma na Mutwirano.
Ndio pale tulikutanana na mzee Mutwirano, ndio pale tutakutanana na mzee Mutwirano,
Twagendi bonana na yehe. Twagendi bonana na mama Honorina.
ndio pale tutakutanana na dada yetu Honorina,
Twagendi bonana n'abandi bakozi bosha bakatusiga.
ndio pale tutakutanana na wengine watumishi wote wenye kututangulia,
Twagendi bonana n'abana ba Mungu bosha bakatusiga.
ndio pale tutakutanana na wana wa Mungu wenye kututangulia.
Twagendi bonana n'abalabira n'abatulani abakatusiga.
Tutakwenda kuonana na marafiki na wenyeji wenye tuliishi nao, wenye walituacha.
Ilyanga batukayemera ukuhinduka bahyahya tushagira zene.
Ikiwa tutakubali kugeuka kuwa wapya tangu hivi leo,
Na koko Rurema atugashanire.
na hivyo Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Tuwete abakozi bingi ariko tutakabalalika.
Tuna watumishi wengi wenye kuzunguka, ila hatutawaalika
Ibenge ibinyerere byagenda bwenene.
sababu muda umeyoyoma.
Mugangejera naho tuyupweleze naho muguma mukati kabo naho.
Mutanisamehe tusikie tu mmoja miongoni mwao,
Na yehe agaba ni miniti 3 naho.
naye Kuwa dakika 3 tu.
Aliye bakakola bwenene nono mzee Manase.
Ni yule ambaye alitumika na huyu mzee Manase,
Yena mushaja tusigalini ano kulusuku lwa zene.
na huyo ndio mzee wetu mshauri ambaye tunabaki naye kwa leo.
EVD twamulalika miniti minini
Tunamwalika mhubiri wa wilaya dakika kidogo.
balekimba ulwimbo.
Na vijana wampatie njia na wimbo moja kwa kumfungulia.
Enyi ndugu zangu, enyi familia na marafiki na kanisa, ninyi nyote nawapeni pole. Nimetoka kusikia maneno yenyewe responsable wa district hii ametoka kutufundisha, na hapa kumwisho amesema mimi nimetumika pamoja na marehemu Mutwirano. Kweli Mutwirano alikuwa kama vile mkubwa wangu, hakuna kitu kingefanyika bila mimi kuwepo. Na sasa mkupitia kifo cha mke wake, kama vile nimewaambia hapa, alikuwa akiniambia uko unaniita ancien, niko nakuita ancien, na mimi nasema sema mama sawa. Tukaendelea vile sasa, na maneno yenyewe kiongozi wa district ametoa kutusomea kwa ajili ya hii siku ya leo ya kumshindikiza dada yetu. Kweli nyinyi familia na sisi watumishi tuache kulia, tuache kulia. Mimi najua mlikuwa mnampenda, tulikuwa tunampenda, lakini Mungu ndio amempenda sana, na Mungu ndio ameamua aweze kumtwaa. Na ni vya mzuri kwa gisi sie wote tuliamini kupitia wao. Alikuwa akitushauria, problemu ikifika unamfikia, unaikala pembeni yake, na hapo anakupatia mashauri ya mzuri. Sasa leo ameenda. Mmemsikia mzee amesema, aseme watoto sasa, baba ameenda, mama ameenda, inakuwa dosie kwa watoto wenye kubaki. Mmekuwa na wajirani. Nikumbuka huyu Mutwirano mwenye alituacha, alikuwa ni mtu alikuwa na pesa. Wenzake wafanyakazi wa COMESA alikuwa akiwaendea, akiwapasha maneno ya Yesu, namna gani yeye aliingia katika utume, namna gani.
Alipata wokovu na namna gani anafanya kazi hapa Uvira, na walikuwa wanamsikia sana. Sasa wale wote hawapo. Imekuwa ni wajibu wetu sisi ambao tumebaki tuwaige, tufanye hizo kazi. Tunajua kwamba siku moja watapata kado ile yenyewe walifanya hapo chini ya jua. Mmemsikia kisa amesema hii makanisa yote ikiwa imesimamishwa, yeye alikuwa pale, mimi nilikuwa pale. Hapo tunaingilia ni grâce ya effort yake tulipata hii nafasi. Ile yote kwa Mungu inakuwa na maana kubwa. Iko saa mtu amemjengea mtu kanisa. Na dada yetu pia Honorina pale nani Kalimabenge alinisia wadada wengine tujenge hili kanisa, wakaanza. Mwanzo wao ilikuwa ni vile. Ndugu zangu wapendwa, tunawapoteza kwa leo, lakini tuna ile imani ya kwamba siku moja tutakuwa pamoja nao ikiwa na sisi tukibaki waaminifu katika hii njia ya utume. Kama mmesikia machache, Mungu aibariki leo hata milele. Amen.
Kongwa twagendi mala.
Asante, tunafika kwenye mwisho.
Yahana yukwigambo liguma naho iliyerekiri abadandaza.
Hapa anasikia neno moja lenye kuelekea wachuuzi.
Mutwirano ilyanga bali mudandaza haliko akadandaza gobudandaza bwija ubwimira ebintu byoshi byakadandaza.
Mutwirano kama alikuwa commerçant, alifanya uchuuzi, lakini uchuuzi mzuri ni ule,
Obudandaza bwija bwakagiraga lyali migambo lya Mungu.
ni ile neno la Mungu.
Kera mwayumvwa akasiga ebindu haliko asigana kanisa.
Munasikia aliacha vitu, lakini ameacha na kanisa.
Nakano kanisa katalingo tundi tunisa.
Na hii kanisa sio kama kanisa zingine.
Ibenge kalika kugoshola naho abandu bokugenda higulu empwendre.
Sababu ni kanisa la kutayarisha watu kwenda mbinguni.
Mulangiza gebokera kayunguka.
Muangalie jinsi amekwisha kufaidika.
Byo byatuma akazi kasigalage mwawe ne mwani.
Ndio kwa maana kazi imebaki kwako na kwangu.
Tugwatanage mukugenda twasukuma ino sharete akazi ka Mungu kwatusigira hano Uvira.
Tukamatane kwa kwenda tunasukuma ili gurudumu la kazi ya Bwana hapa kwetu Uvira
Halinde tukahise kumeza yako.
hadi tufikishe kunako ukomo wake.
Na hano atugashanire.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Amen.
Imuke halinde tushenge amahuno go mwisho.
Sababu tunafika kwenye ukomo, na wenye kukaa wasimame, tuombe maombi ya mwisho.
Data Rurema uli igulu lya byoshi.
Baba wetu uliye juu ya yote,
Wewe kabumba ikiugo n'igulu.
wewe ndiwe uliumba mbingu na nchi,
N'ebirimo ebyoshi bikabumbwa ku buhashe bwawe.
na vyote vilivyomo uliviumba kwa uweza wako.
Haliko ukabumba ebindi bindu bisha kwima byoshi ukabumba no mukiugo ukabumba umwana w'omundu.
Uliumba vitu vizuri, lakini vya zaidi ni mwanadamu.
Byo byatuma ukasima umwana w'omundu wanatuma kili Yesu anayishi tufwira.
Ndio kwa maana ulimpenda mwanadamu, ndio ulituma Bwana Yesu aje kutufia.
Twaleta kongwa kukuyisha kwa Yesu.
Tunasema asante kwa kuja kwa Bwana wetu.
Twaleta kandi kongwa ibenge kwatutumira indumwa mukino kenya kyo mwisho iziko zigatayarisha umuhya wawe.
Tunasema mara tena asante kwa kuweza kututumia utume wenye kutayarisha bibi harusi.
Twaleta kongwa ibenge kwatutumira umushaja Manase aratuletera igambo lyawe anobuvira.
Tunasema tena kwa kututumia mzee Manase kwa kutuletea neno hapa kwetu Uvira.
Twaleta kongwa kumakazi goshimisha uno mama Honorina akola mukatike nyumba yawe.
Tunasema mara tena ni furaha kubwa kwa kazi nyingi ambazo huyu mama ambazo alizitenda hapa katika kanisa lako.
Tuyishiko uli Mungu wewe utaitindola.
Tunajua kwamba wewe ni Mungu usiyekuwa na ubaguzi,
Na wewe umulola imikolezi yangisi mundu.
na wewe unatizama makazi ya kila mtu.
Kiyangawaga uno mama Honorina angagiraga na mahubi kwa kundi.
Ikiwa mama huyu Honorina anaweza kuwa na mabaya,
Haliko twamuuniraga ngakula kwa Ezekieli akahuna wanamuyongera imyaka 15 kandi yokuramba.
ndo hivi tunamwombea huyu mama kama vile ulivyo kama vile mtumishi wako Ezekieli ulimuongezea siku.
Na naye kwa kundi tutahuna ko umuna uyongereze siku na muda kulizuba haliko mkati kubwami bwa higulu.
Hatuombi tena umuongezee siku hapa chini ya jua, ila uongezee hizo siku katika ufalme wa mbingu.
Hano twamushagaga mwino nyumba nokugendaga iyo muda twelisiga magala gage.
Hapa tunataka toka katika nyumba hili, tunataka elekea mahala ambapo tutaacha mwili wake.
Uyemere kututangira bamalaika b'embisi mwenene baturongore mukati k'enjira.
Utukubali kututolea malaika watuongoze katika njia,
Na muda tukagenda twende n'omutula gwawe
na njiani tutakwenda tuende na amani yako
na twike n'omutula gwawe.
na tufike na amani yako.
Twachuletaga nimbaga mukatika maboko gawe wene ubaholeze.
Tunaleta watoto vijana katika vitanga vya mikono yako.
Twaleta kwa kundi shengero n'abakozi boshi mukatika maboko gawe utuholeze.
Tunaleta hekalu pamoja na watumishi katika vitanga vya mikono yako.
Twaletaga bano batulani bano bira basigo tusi twabo ko baisherekezaga no magala gamawe boshi bagashanirwe na wehe.
Tunaleta vile vile marafiki na majirani wenye kuja kuomboleza pamoja nasi, nao wabariki.
Na koko utubwereze tuganana na mahoro gendu mazitu izi yiji kote tukwakola guno mukolwa.
Na hivyo tunataka sote tupatanishe na ombi la utume wenye kujua kwamba tunaongoza kazi hii.
Utubike katika mahoro y'abakozi boshi n'abana bawe mukatika nyumba yawe.
Ututie katika maombi ya watumishi wako wote na wana wako nyumbani mwako.
Utubike mu buguma n'abala boshi akera bakafwa.
Ututie katika umoja na wenye kututangulia,
Ibenge akanisa kawe kali munda baliri kaliri na hano.
sababu kanisa lako lipo kwenye wako na lipo kwenye tupo.
Utuhwereze mu lukogo mu izina lya Yesu.
Utuhurumie na utukubali katika jina la Yesu.
Amen. Koko tukolaga tugashaga hano no kuya migendaga munda tuwerisiga magala ga nyama.
Hivyo tunataka toka hapa na kuelekea kwenye tutaacha au kusitiri mwili wa dada yetu.
Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant.
Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
C'est la bonne nouvelle.
Alléluia.
C'est la bonne nouvelle.
Acceptez-le maintenant.
C'est la bonne nouvelle.
Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia.
Ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, c'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle.
Tuombe. Baba Mungu, tunasema asante, maana umetulinda njiani, umeongoza magari, umeongoza wana wako, umeongoza mwili wa mpendwa wetu na nafsi yake. Tumekuja mahali hapa ambapo tutakuja kuacha mwili wake kwa ajili ya makao ya hapa kudunia. Lakini Bwana, tuna matumaini ya ufufuko. Tungetamani mahali hapa vikosi wa malaika watume kusudi wawe pamoja nasi. Kazi ambayo itatendeka itendeke chini ya kivuli ya msalaba wako. Ututendee makubwa na maajabu, maana yote ni katika mikono yako. Kitupatanisha na utume na ukuhani, udiakona na umati wa ndugu na dada. Utukubali na utusikilize muhuruma, mjina la Yesu. Amen. Tumesoma mambo mengi kule kukanisa. Hapa hatuna na mengi ya kusema. Tutasoma tu neno fupi bila mafasirio. Ni katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, barua yake ya kwanza, Soma mstari wa 15, sura 15 mstari wa 29 inasema hivi: kama sivyo, wale wanaobatizwa kwa ajili ya wafu watafanya nini basi kama wafu hawatafufuka? Kwa nini wanabatizwa kwa ajili yao? Hilo ndilo neno fupi ambalo litaenda kutufungia kipindi hiki. Ni kusema ya kwamba wakati mtu anakufa, anakufa ni mwili, lakini roho inabaki pale pale, inabaki hai. Waliwafasiria kuonyesha ya kwamba mtu anapokufa hakufi kiroho, anakufa njo mwili. Na kumekuwa grupe ya watu wengine wenye walikuwa wanabatizwa kwa ajili ya wafu, wale waliitwa ni mitume wa Yesu Kristo. Walikuwa wanafanya ibada kwa ajili ya marehemu kwa nyakati zile. Na njoo sasa akawauliza, ikiwa mwe mnasema kama wafu hawatafufuka, hawa wenye kujitaabisha kwa ajili ya wafu watafanya nini ikiwa wafu hawatafufuka? Wapendwa, sisi tuna matumaini ya ufufuko, na njoo kwa maana tunafanya ibada kwa ajili ya wafu. Njoo kwa maana tunajua hao wenye kututangulia wanatutangulia katika safari, lakini hawajafika kwenye ukomo wa safari. Maana ukomo wa safari yetu ni ile siku ya kurudi kwa Kristo. Maana maandiko yanasema wafu watakuwa wa kwanza kufufuliwa na wazima watabadilishwa, na sote twende tumulaki Yesu hewani. Ndio kwa maana tuna matumaini ya kwamba hao ambao wanatoweka katika mauti wanaendelea kuishi, wanachunga ile siku kubwa ya Yesu Kristo. Ndio kwa maana kazi ndani ya kanisa la Yesu Kristo linazidi kutendeka kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zimeenda kutoweka. Tunajua Mama Honorina hayatuacha bado, metuko katika safari moja. Siku moja ndio tutafika kwenye mwisho wa safari yetu na njoo tutaenenda kufurahi pamoja na yeye. Ni ile machache ikiwa napata nafasi ndani mwenu. Mungu aibariki leo na hata milele. Amen. Wanaweza kushusha sasa.
Yeye ni mnene, Bembamba ndio bashuke.
Sasa bembamba sibashuke.
Unaona yeye ni mnene, hawezi kupita pale.
Mwingine naye shuke. Mwingine mwembamba naye. Mwingine mwembamba.
Ona.
Unaona?
Mtasogea kwanza tutoshe huu wa.
Quatre personnes.
Hapana, quatre personnes
Tunanyangula kisha maana tushai mamiti.
Mwingine ashuke.
Bwana,
Quatre inaweza weza.
Ndio njoo vile.
Huko munene.
Wewe kwa kando.
Bwana, acha vile makaro mule.
Ona.
Si bibaki tu mtu.
Omwe kwa baine. Mtamaingia huko. Mtanyangula tunatosha huko.
Utakuwa njia kule hata kuingilia huko.
Si ndio
Wewe ingia tu pale.
Acha hiyo, acha tu hiyo hivyo.
mtanyanyua kwanza.
Acha hiyo umo itatusaidia. Acha hiyo.
Atairudisha juu ya Bo mwanze kunyangula sasa watu.
Pita huku. Nyanyua juu tutoshe.
Ona wewe kala.
Nyanyua. Sawa. Ba ngoja. Ewa tosha mbio bwana. Tukue souple. Okay.
Pole pole.
Pole pole.
Ba nyuma ndio banza.
Iko bien espace iko.
Sawa.
Iko sawa.
Sawa, shusha sasa hivi.
Jaribu kuwapandisha sasa.
Itabakia.
Acha ile pale. Basi kwa problem.
Huo hauna kazi.
Wana maua ni
Manjanja ngali kunyuma.
Tole ngali kunyuma. Hapana, iko huko.
Uliona sima hapa.
Kazi ambayo tulifanya ilikuwa inaelekea kimwili.
Iko kama kudepo kama ya wapi kama wapi. Uliona manjanja hapa wala sima.
Tunatamani kufanya kazi ya kiroho, ndio kwa maana tungetamani tuimbe wimbo wa nambari 15 kuple 2 tu.
Azia. Ile njanja na penganga. Mwangalie kule.
Kwake kwema.
Mzuri.
Hata tuonane huko juu, Awe nanyi daima.
Leta kusaidia wewe.
Mungu awe nanyi daima, iwafunike mawaze, awatishe awakuze. Mungu awe nanyi daima. Hata tuonane huko juu, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane huko juu, Mungu awe nanyi daima. Na sasa mwili wa kuharibika katika udongo kwa maneno ifuatayo: udongo na urudi kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, mchanga kwa mchanga. Lakini roho na nafsi na vituma kunako mapendo ya Bwana atakayevichunga kwa uzima wa milele. Wa umilele atachunga kwenda kwako na kufika kwako leo na hata milele. Amen. Amen. Ninawalika tuseme sala ambayo Bwana ametufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na dunia, umetenda makubwa na maajabu katika kazi hii. Umekubali kumpokea mwana wako Honorina katika mikono yako, maana wewe ni Mungu mkubwa ambaye uliyemuumba. Umekubali kwa siku ya leo tushindikize nafsi yake kwa makao ya mwisho, maana wewe ndiye Mungu mwenye kujua mahali unachungia watakatifu wengine wengi, watumishi wako na wana wako. Mungu unajua namna gani unawalinda kwa ajili ya kuchunga ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa maana yote yawezekana kwako. Ukubali kuweza kufariji jamaa yote mzima, kubali kuweza kufariji majirani, kubali kuweza kufariji marafiki, kubali kufariji kanisa. Mungu, sote tutambue ya kwamba njia yetu ni hii ambayo umenenda kuchonga katika mauti, na hakuna mwanadamu anaweza kuepukana na mauti, maana mwili ni sharti tuweze kurudi mahali hapa. Asante maana kaburi hii tunaiacha mikononi mwako. Sisi sote tutaondoka hapa, lakini rafiki wa Honorina ni wewe Yesu Kristo, maana umenenda kuwa Bwana wa nafsi yake. Ukubali kumchunga mfalme wa falme. Ile siku utakuja Bwana, moyo wake na mioyo yetu tuende kufanya harusi pamoja na wewe. Tuna matumaini ya kwamba utatenda makubwa na maajabu. Tunafika nyakati ya kurudi mfalme, utarudi pamoja na mkutano mzima, umati wa watu ambao umekuja kumshindikiza. Baba, amani yako na salama yako iwe pamoja nasi, baraka zako ziweze kushuka kwa hao wote ambao wameacha makazi zao na wamekubali kuja kufanya kazi hii ambayo haina malipo. Malipo ni ile ambayo tutapata pembeni yako Yesu Kristo, maana yote tunayoishi katika dunia hii ni ya muda kitambo. Acha yote tuiachie mikononi mwako, maana wewe ndio unajua mengi na zaidi ya kutenda. Sisi tunapoomba tunaomba madogo tu, maana sisi ni wana na watumishi wako. Unajua mahitaji yetu ni mingi mno, nao uyajibu kadiri ilivyo mapenzi yako. Tupatanishe na utume mwanako Yesu Kristo, mitume walio hai wenye kutenda kazi ya ukombozi kwa nyakati hizi. Tupatanishe na wakuhani wote wa ndani ya nyumba yako. Tupatanishe na kundi kubwa la madiakona, hata umati wa ndugu na dada. Baba, utuwe katika umoja na miliki ya ng'ambo ya pili ya maisha. Hawa ambao wanatuacha kwa mwili, tunajua tunaachana na mwili wa maji na damu tu, lakini roho tumekuwa kitu kimoja, maana sote tuna constitute kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo ni kanisa bibi harusi. Tutendee mengi na zaidi kuliko tumeomba kwa maneno. Utukubali na utusikilize mhuruma, mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo, mapendo ya Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Amen.
Seremoni zetu zinafikia mwisho, tutaomba wimbo moja. Watumishi wanatupa maua kama wako nayo, jamaa wanatupa maua kama wako nayo, na kwa mwisho kazi nyingine yote inabaki mu mikono ya wafundi wenyewe watafunika mahali hapa.
Yango eza mabele kasi bomoi na ngai ya seko ezali esika na lola, esika na nga, esika na nga azali na lola, na bolingo mpe mawa Yesu aza
Kama mnamaliza.
Asipeli ya kozela na bolingo mpe ondeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, malamu, tokokutana kuna na lola, ondeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, malamu, tokokutana kuna na lola, tokokutana kuna na lola, kende yoyoyo, kende malamu, malamu, tokokutana kuna na lola, tokokutana kuna na lola, kende yoyoyo, kende malamu, malamu, tokokutana kuna na lola, ndeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, malamu, tokokutana kuna na lola, kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, tokokutana kuna na lola, kende yoyoyo, kende malamu, tokokutana kuna na lola, kende yoyoyo, kende malamu, tokokutana kuna na lola, ndeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, tokokutana kuna na lola, ndeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu, tokokutana kuna na lola, ndeko kende malamu, kende yoyoyo, kende malamu.
Sawa sawa, hiyo mafoto tapiga magonga.
Kwanza nani yulu, kisha wanaitiatia yulu saba bakilaita kilate yulu. Mafundi tia kwanza lati watie maua ya kutia
Mtafute gari ya
Sawa. Mlete kwanza kilate, mchunge kwanza mwe. Hapana kilate. Mlete kwanza kile kilate, mafundi batie kwanza. Hiyo kupatia ndani basi. Ndani janja.
Janja mafundi.
Ndani janja.
Bamalize kwanza. Bamalize maua. Bamalize kwa
Bambie sasa badepose.
Batie kwanza lili njanja, batie kwanza maua.
Kashinga. Kashinga.
Batie hapa pembeni.
Kashinga.
Batie hapa pembeni, ita tu. Ita pembeni, ita tu familia batie maua na
Ngoja dada, ngoja.
Batie late voilà.
Mwanga kidogo.
Tia hiyo late bwana. Ngoja tie janja. Njoo batatie.
Kashinga. Kama familia ingali pale bachunga mafoto ya prise ya familia.
Bangali watapiga foto.
Sawa. Tia sasa. Batie tu badepose kwa ile.
Jamaa inapashaanza depose maua. Na hapo naita mtu anaibeba, wewe unampatia tu.
Bako tena.
Bashaenda.
Alfa na mtu wake.
Hata mkikanyaga
Tunaendelea, jamaa inaendelea kutia maua. Sisi tunasogeza hiyo.
Kamate hiyo.
Akishuka tutamlogota iko naogopa.
Kamera. Kamera bien. Naona kabisa.
Uko na migulu tu.
Uko na migulu saa ula kabisa. Haiko photography gani?
Una engineer.
Tunaendelea, kama kuna watoto ambao wametayarishwa juu ya maua wachukue maua na wailete.
Injo tutaicreate mule mwele nani.
Basi
Fungula hapa tupatie maua. Ba deposit tu balete. Mwambie balete.
Unaweza kamata.
Balete tu, balete.
Wapatie njia hapo.
Patie njia.
Boss Martin. Boss Martin. Boss Martin.
Ulikuya? Jamaa malipo.
Sasa wenyewe
Ama tukamata sema mali. Sasa kuliko alilia sana.
Ushakata ile ingine yako.
Tunakuwa na kazi ya wafundi sasa. Wafundi sasa mnaanza kazi yenu, tunatusha maua tunaichanga
Wenyewe watafanya
Sasa kutoka mifundi tu
wenyewe. Fundi, anza sasa kazi bwana.
Huko huko. Tutoe maua fundi.
Kwanza shida ukana katakata ile tulitie tu hivi.
Acha fundi kazi yake. Engineer ndio anasha na vijenga. Katekate hai.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.